Tunapomwalika mtumishi wako Fred Msungu, tunakupigia makofi ya shangwe, tunakushangilia Bwana, tunakutukuza Bwana, tunakushangilia Bwana.
Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yeah, Jehovah. Yes, Lord, yes, Lord.
Asante Mungu, asante Bwana, asante.
Yes, Hallelujah, hallelujah. King of glory, hallelujah. Hallelujah.
Yesu, tunakutukuza kwa sababu ya kile unafanya kwenye maisha yetu wakati wote. Tumekuja kukutanika mahali hapa kwa sababu wewe una neno pamoja na sisi. Asante kwa Shiloh ya mwaka 2020. Asante kwa Bishop Rose. Asante kwa wachungaji wote na Mlima wa Moto. Asante kwa majibu ya maswali yetu. Tunakutukuza, tunakushukuru. Amen. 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 Watu wa Mungu mmechoka. All right. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninaona kama nyuso zenu zimechoka. Bwana Yesu asifiwe tena. Wangapi wanafurahi tuko nyumbani mwa Bwana? Amen. Ninashukuru kwa Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo amenipa, lakini pia nishukuru kwa ajili ya neema hii kwa Bishop. Mungu akubariki sana. Asante sana. Na kwa sababu leo ni siku yangu ya mwisho, naomba punch tafadhali. Niwaambie watu wa Mlima wa Moto, Mungu amewabariki na mchungaji na askofu mzuri sana. Sana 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 sana. Niliona hilo toka siku ya kwanza, nikasita kusema, nikatamani tukae tuongee, lakini Mungu amewapa mama mwenye moyo wa unyenyekevu sana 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 sana. Angalia, hawapigi hata makofi sasa, sijui ndio watu gani hawa. Shh, Mungu amewapa neema kubwa ambayo kimsingi, asante, nashukuru, Mungu akubariki. Mungu amewapa neema kubwa ambayo ninategemea mtaomba kwa ajili ya askofu na kwa ajili ya timu yake nzima, na ninaona maono haya yakienda mbali katika jina la Yesu. Ninaona maono haya yakienda kule ambako mmekuwa mkiota na kuwaza. Mungu atatumia mikono ya huyu mama kuwavusha. Siku ya kwanza nilipofika, siku ya kwanza kabisa, wakati nakuja, nimeshasema hii mara nyingi, wale ambao wamekuwepo wamesikia. Kabla sijapokea simu ya mwaliko huu, wiki tatu nyuma, Roho wa Mungu aliniambia kwamba nitakuwa hapa. Kwa hiyo hata waliponipigia nilikuwa najua nitakuwa hapa. Lakini nilipofika, kitu ambacho Roho wa Mungu alisema na mimi, alisema Askofu Rose Mgeta amebeba upako wa Joshua. Upako wa Joshua maana yake wa kuwavusha na kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi ambayo Mungu alikuwa amekusudia kwa Mlima wa Moto. Sema amen. Na niwaambie wachungaji wote mlioko hapa ambaye mnamsaidia mama, viongozi wote wa kanisa, wazee wa kanisa na watu wote, tafadhali yachukueni haya maono kama ya kwenu. Amen. Chukueni haya maono. Nasema yachukueni haya maono kama ya kwenu. Amen. Sasa mimi ni mkorofi kidogo, kwa hiyo na ninapenda amen. Kwa hiyo kama umekuja nayo niisikie amen. Kwa hiyo chukueni haya maono na mtafika mahali kule ambako Mungu anataka kufika. Na niwaambieni watu wa Mlima wa Moto, hakuna jicho limeona wala sikio limesikia yale mambo ambayo Mungu amewaletea katika jina la Yesu. Lakini wakati nimekaa pale pia Bishop pamoja na familia, nimefurahi kumuona baba. Mungu akubariki mheshimiwa na familia nzima. Mungu akanipa neno kwa ajili yenu kutoka kwenye kitabu cha Petro wa kwanza, sura ya 5 na ule mstari wa 10. Ndio neno ambalo Roho wa Mungu ameliweka nitoe kwa ajili ya familia yako. Petro wa kwanza mstari wa 5, sura ya 5, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10. Anasema, na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawaimarisha. 1, atawathibitisha. 2, atawatia nguvu. 3, na kuwapa msingi imara. Na hivyo ndivyo itakuwa kwenu katika jina la Yesu. Amen. Twende kazini. Siku ya mwisho Mungu amenipa kuongea kwenye Shiloh, na sio bahati mbaya ni kwamba ni mimi ninahitimisha Shiloh hii. Kuna kitu Mungu anacho kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo. Tunashukuru Mungu toka siku ya kwanza tumeanza kutengeneza na Bishop Maboya, tukawa na Mwalimu Msami na Pastor T pamoja na mimi tukaendelea kujenga. Na siku ya mwisho kabisa, siku ya leo, fungua kitabu cha Zakaria sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Alafu nitakuwa nasoma hiyo mistari miwili, alafu itakuwa ndio mstari wangu wa kufungua, alafu nitakupeleka kule ambako Mungu anataka tufike katika jina la Yesu. Na nikwambie jiandae, tupo kwenye saa ambayo Roho wa Mungu anataka kuachilia kitu katika jina la Yesu Kristo.
Mimi ninaitwa Mchungaji Fred Msungu. Kwa wale ambao tunaonana mara ya kwanza, ninatokea Dodoma, kule mahali ambako Mungu anaishi. Amen. Zekaria sura ya 4 mstari wa 6 na mstari wa 7. Biblia inasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Angalia mstari wa 7, anasema ni nani e mlima mkubwa? Nani wewe e mlima mkubwa? Mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambalale, naye atalileta lile jiwe na kuweka juu kabisa, pamoja na vigelegele vya neema, na neema ikukalie. Anasema pamoja na vigelegele vya neema, na neema ikukalie. Lakini andiko langu kubwa ambalo natamani ulishika hapo anaposema si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa Roho wa Bwana. Juzi wakati tuna hitimisha mafundisho yetu, Roho wa Mungu ndio alitupitisha kwenye andiko hili, na likakaa kwa nguvu sana ndani yangu ya kwamba tunapofika mwisho wa kilele cha Shilo ya mwaka 2022, natamani nikwambie tunaposema kwamba Roho neema imefunuliwa kwetu, ni thimu ambayo, ama hili ni neno ambalo utatembea nalo kwa miezi 12 ya mwaka unaokuja mpaka tutakapokutana kwenye Shilo nyingine. Na sasa kama hili ni neno, nikasema siku ya kwanza, mara zote Mungu anapotaka kumponya mtu anaagiza neno, anaandika, anasema hulituma neno kuwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Nikasema Mungu anapowapenda watu, Mungu anapokipenda kizazi, hatumi miujiza, hatumi ne kitu kingine, lakini anatuma neno, na lile neno ndani yake ndio linazaa miujiza, neno ndani yake linazaa neema, neno ndani yake linazaa vyote vilivyotakiwa kuonekana kwa sababu ya ile neno. Na kama ambavyo tumesema ya kwamba Shilo ya 2022 ni neema imefunuliwa, na mimi Mungu amenituma nikupe neno hili ya kwamba neema itafunuliwa kwako kwenye miezi 12 inayokuja. Unajiuliza itakuwaje? Neno la Bwana linasema sio kwa uweza wala sio kwa nguvu, bali Roho wa Bwana atafunua kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kama unakubali sema amen. Neema itafunuliwa kwenye maisha yako. Narudia tena kwa mara ya pili, haitakuwa kwa nguvu zako, haitakuwa kwa uwezo wako, bali Roho wa Bwana atakuwezesha katika jina la Yesu. Na sasa kutokea hapo, natamani nikufundishe juu ya viwango vya Roho Mtakatifu, dimensions of the Holy Spirit. Na hii itakusaidia sana, kwa sababu anaposema kwa Roho wa Bwana, ngoja tumwangalie Roho Mtakatifu ni nani, lakini pia viwango vyake vinavyofanya kazi kwenye maisha ya mwanadamu. Utagundua sasa huyu Roho Mtakatifu, utaona kwenye kitabu cha kwanza kabisa cha Biblia ndio anatambulishwa kwa mara ya kwanza. Sasa nenda kwenye sura ya pili ya kitabu cha Yoeli mstari wa 28, nitasoma hapo alafu nitakuwa na maandiko mengi kidogo, alafu tutaona kile ambacho Roho wa Mungu anataka tukifanye mchana wa leo. Anasema hata itakuwa baada ya hayo, kitabu cha Yoeli sura ya pili mstari wa 28, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Sasa anapoongea Yoeli kwenye kitabu cha Yoeli sura ya pili, unaona ndio anatajwa Roho wa Mungu. Alafu kuna kitu cha ajabu kinatokea, anasema itakuwa baada ya hayo. Tafsiri zingine ili neno baada ya hayo anatumia neno siku za mwisho. Itakuwa siku za mwisho ya kwamba nitamimina roho wangu juu ya wote wenye mwili. Now, sasa unaweza ukajiuliza, roho huyu Roho wa Mungu ni kitu gani? Na kwa nini Yoeli anasema itakuwa ni siku za mwisho ama baada ya hayo? Ni vizuri ukaelewa Roho wa Mungu mara ya kwanza kwenye Biblia ametajwa kwenye kitabu cha Mwanzo kabisa sura ya kwanza. Roho wa Mungu ametajwa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa maji. Alafu baada tu ya kusema na giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa maji, ndio kwa mara ya kwanza unaona Roho Mtakatifu anatajwa. Anasema na Roho wa Bwana akatulia juu ya uso wa maji. Unaona, kila nikifundisha huwa anasema Mungu anakutana na chaos ya uumbaji. Mungu alipoumba dunia ilikuwa kamilifu na mbingu ilikuwa kamilifu, lakini lile giza na utupu Linalokuwa referred kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza pale ni baada ya anguko la shetani. Ndio unaona sasa anasema na nchi ilikuwa giza tena utupu. Lakini kinachotokea baada ya giza na utupu kutokea, Biblia inasema na Roho wa Bwana akatulia juu ya uso wa maji. Alafu angalia kinachotokea, alipotulia ndio unaona anasema kwa mara ya kwanza, kisha Mungu akasema iwe nuru, na nuru ikawa. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu tunaiona kwenye Biblia ni kazi ya kuumba, creativity. Na ndio maana anaitwa Roho wa uumbaji. Kwa hiyo sasa Roho Mtakatifu ni nani? Unajiuliza Roho Mtakatifu ni nani? Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu ni udhihirisho wa nafsi ama tabia ya kiungu kwa mwanadamu. Roho Mtakatifu, jambo la kwanza, ni udhihirisho wa nafsi ama tabia ya kiungu kwa mwanadamu. Kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 6, ukienda ukisoma pale utaona anataja kwa habari ya kitu kinaitwa roho saba za Mungu. Na Ufunuo ni kitabu chenye mafumbo, kwa hiyo anaongea kitu kama code kwamba roho saba za Mungu ambazo ukisoma Yohana Isaya anazifungua zile roho saba za Mungu. Kitabu cha Isaya sura 11 mstari wa 2 anasema na roho ya Bwana atakaa juu yake, namba 1. Alafu anasema roho ya hekima namba 2, roho ya ufahamu namba 3, roho ya shauri namba 4, roho ya uweza namba 5, roho ya maarifa namba 6, na roho ya kumcha Bwana. Maana yake tunaposema roho wa Mungu ni udhihirisho na tabia ya kiungu kwenye maisha ya mwanadamu, tunamaanisha mtu aliye na Roho Mtakatifu ana roho wa Bwana, jambo la kwanza. Jambo la pili, ana roho ya hekima, ana roho ya maarifa, ana roho ya uweza, ana roho ya shauri. Sasa niambie, ndani yako umepokea roho ya hekima, utabaki kwenye kiwango kile kile ulikuwa? Niambie kama umepokea roho ya uweza na ushauri na maarifa, roho ya ujasiri iko ndani yako, niambie kama utabaki kiwango kile kile ulichokuwa. Na ndio maana tunaposema neema imefunguliwa, tunaposema kwamba Mungu atafanya kazi kwa ukubwa kwenye maisha yako ni kupitia roho wa Bwana. Maana yake ni kitu gani? Maana yake kwenye eneo lolote ulilopo, ikiwa utahitaji hekima, Roho wa Bwana ataachilia hekima, na ile hekima itazaa matokeo kwenye maisha yako. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Maana yake kama utahitaji nguvu, roho ya Bwana itazaa nguvu kwenye eneo unalohitaji nguvu. Maana yake kama utahitaji roho ya mashauri, roho ya mashauri itajazwa kwenye maisha yako. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu, hizi roho saba za Mungu zitathibitika kwenye maisha yako. Na mara nyingi tuna misuse Roho Mtakatifu. Mara nyingi tunaposikia dhana ya Roho Mtakatifu, watu wengi tunaishia kwenye kunena ra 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 ra, alafu ukitoka hapa maisha yako yako vile vile. Now, sasa Roho Mtakatifu ni zaidi ya kunena. Kunena sio vibaya, kunena ni dalili inayokuonyesha ya kwamba umepokea Roho wa Mungu, lakini baada ya kunena ni kitu gani kinatokea? Hapo ndio muziki unaanza. Maana Wakristo wengi tumepigwa hapa, wengi tunanena kwa lugha, unanena kwa lugha kanisani ra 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 ra, ukitoka nje huko vile vile ulivyokuwa, hauna mabadiliko yoyote. Na ndio maana watu wengi wananena sana lakini hawana matokeo, askofu. Kwa sababu matokeo hayapo tu kwenye kunena, matokeo yapo kwenye kudhihirisha zile roho za Mungu zilizoingia ndani yako. Lakini kwenye Shiloh ya mwaka huu katika jina la Yesu utanena, na ukitoka kunena ukienda kazini kwako kuna vitu vitatokea katika jina la hiyo ndio kazi ambayo Mungu amenipa kuifanya siku ya leo. Na ninakwambia utanena leo, wakupona watapona. Subiri nipe dakika 10 tu. Yani kutakuwa kuna fujo ya Roho Mtakatifu hapa ndani, alafu baada ya hiyo fujo kesho ukiingia ofisini kwako, ukikalia kile kiti, yale mafuta bado yanakuwa yapo, wanaona tofauti ambayo umeipokea katika jina la Yesu. Kama ni wewe unataka, si useme amen. Roho maarifa taingia ndani yako kwenye maswali yale yale uliokuwa hauna majibu nayo, yale yale uliokuwa ambayo unajiuliza kwa muda mrefu na hayana masuluhisho. Roho wa hekima akiingia ndani yako atafungua ufahamu, na akifungua ufahamu utaona unaanza kutembea kwenye neema ya majibu ya Mungu isivyo kawaida. Kama ni wewe sema amen. Na mimi ngoja nikutabirie kwa jina la Yesu, Shiloh ya mwaka 2022 Bwana amekuja kubadilisha jina na kukupa jina jipya ambalo utatembea nalo kwenye mwaka unaokuja.
Na matokeo yako hayatapingika kwa jina la Yesu. Unasema mchungaji, mimi lakini sijatokea kwenye background nzuri sana. Pastor Fred, mimi sina uwezo, akaunti yangu ya fedha haina hela nyingi, ninatamani kufanya vitu lakini sina mtaji. Lakini Roho wa Bwana ananiambia sio kwa nguvu, sio kwa uweza, sio kwa fedha zako, sio kwa jina lako, sio kwa ukoo uliotokea, bali ni kwa Roho wa Bwana, asema Bwana wa majeshi. Na Roho wa Bwana akiingia kwenye maisha yako, utavuka mipaka ambayo hukuweza kuvuka katika jina la Yesu. Bishop, watu hawa wakielewa dhana ya Roho wa Bwana, ndio tutaanza kuona mlima wa moto pamekuwa pamoto kweli. Yaani kwenye Shiloh ya mwakani, ama nitakuja ama nitaangalia kwenye TV. Nilishawaambia juzi, Shiloh ya mwakani hatutawekea watu mikono. Yaani moto utasambaa kwa watu huku kiasi kwamba utakaa, alafu mwenye pepo akikaa pembeni yako unaona anaruka namna hii. Yaani issue ya wachungaji haitakuwa kuweka mikono kwa watu. Ishu ya wachungaji itakuwa ni kutamka matamko ya kinabii atakayekutuma kwenye mwaka mwingine. Nakwambia kuna wagonjwa wataingia wakati unaokuja, alafu hata hatujaanza kuhubiri, watu wa praise and worship wanaimba, unaona mgonjwa alikuwa hawezi kutembea anainuka mwenyewe kwa miguu yake anatembea. Na hiyo ndio dhana ya jina la mlima wa moto itakuwa imetokea. Mimi ninatamka katika jina la Yesu, katika uvuvio wa Roho wa Bwana, kuna shift inatokea kwenye ulimwengu wa roho kwenye kanisa hili like never before, kama haijawahi kutokea. Kuna kitu Mungu anakipanda katika jina la Yesu. Kama ni wewe sema amen. Kama hujachoka sema amen. Kama unaamini, kama msema amen. Jambo la pili, Roho Mtakatifu ni nguvu inayosababisha matokeo katika ufalme wa Mungu. It is the power that brings about results in the kingdom of God. Ni nguvu inayosababisha matokeo. Now, ninakwambia haya mambo yote ili uache kumtem Roho Mtakatifu kama kifungia sala. Maana yake watu wengi tunaposikia Roho Mtakatifu tunasubiria kusema katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu na wote tuseme amen. Kwa hiyo watu wengi wanamtem Roho Mtakatifu kama kifungia sala. Roho Mtakatifu, jambo la pili, ni nguvu inayosababisha matokeo katika ufalme wa Mungu. Ukiangalia sasa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema nanyi mtapokea nini? Nguvu. Mtapokea nini? Come on, nguvu. Akisha kuajilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Maana yake Roho Mtakatifu kwenye ufalme wa Mungu ndiyo nguvu inayosababisha matokeo. Sasa naomba nishike vizuri. Tunaposema, nimefundisha dhana ya ufalme siku ya pili nilipokuja, nikasema sisi tuliookoka sio tu kwamba tumebadilisha dini, hapana, lakini tumetolewa kwenye himaya ya aina fulani alafu tukaingizwa kwenye himaya ya aina fulani. Ndio Wakolosai anasema akatuhamisha kutoka katika ufalme wa nguvu za giza akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Maana yake sisi ni raia wa ufalme fulani. Na utakubaliana na mimi kwamba kila ufalme una taratibu zake za uendeshwaji. Sheria zinazo apply Kenya sio zinazo apply Tanzania. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sheria zinazo apply Marekani sio zinazo apply Marekani, Tanzania. Vivyo hivyo sheria za ufalme wa Mungu ni tofauti na sheria za dunia. Na ndio maana kwenye ufalme tunayaitaga mambo yasiyokuwepo kana kwamba yapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye ufalme huu mambo hayaanzii mwilini kwenda rohoni, lakini yanaanzia rohoni kwenda mwilini. Na ndio maana anasema aliye mnyonge aseme nina nguvu, aliye mgonjwa aseme ni mzima, aliye masikini aseme ni tajiri. Kwa sababu gani? Protoko ya ufalme wetu, tunatoaga vitu kwenye ulimwengu usioonekana, tunavileta kwenye ulimwengu ulioonekana. Tunavitamka vitu kwenye ulimwengu usioonekana, vinaapia kwenye ulimwengu unaoonekana. Na mimi katika jina la Yesu, kwenye mamlaka hiyo hiyo ya ufalme wa mbinguni, ninatamka neema imefunuliwa kwako. Nasema, ninakwambia neema imefunuliwa kwako. Neema imefunuliwa kwako. Neema imefunuliwa kwako. Neema imefunuliwa kwako. Wachungaji, neema imefunguliwa kwenu.
Bishop, neema imefunuliwa kwako. Kanisa, neema imefunuliwa kwenu katika jina la Yesu. Na hiyo neema itawasafirisha kwenye miezi 12 inayokuja. Utateleza kwenye neema ya Bwana kama wakati haujawahi kutokea. Watu watadhani pengine hautaamka, lakini kwa sababu neema imefunuliwa, hiyo neema itakuamsha mahali ulipotakiwa kulala. Watu watadhani ya kwamba hautafika unakotakiwa kufika, lakini kwa sababu neema imefunuliwa, hiyo neema itakupeleka Shilo. Neema imefunuliwa. Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu. Sasa kwenye ufalme nilifundisha, jamani, kila saa nasema nilifundisha kwa sababu watu wengi sikuwaona. Ila sikuwaona watu wengi, ndio maana kila saa nasema nilifundisha, nilifundisha, nilifundisha. Jana nilifundisha kitu kinaitwa rules of engagement, ama sheria za utendaji kazi kwenye ufalme wa Mungu. Now, moja kati ya kitu ambacho unatakiwa ukielewe sana, huyu Roho Mtakatifu ni nani? Sheria za utendaji wa kazi. Tumekwambia tunafanya kazi kwenye ufalme wa nini? Wa Mungu. Sasa moja kati ya sheria ya utendaji kazi kwenye ufalme wa Mungu inaitwa sheria ya nguvu. Andika hicho kitu. Inaitwa sheria ya nguvu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. The law of power. Sheria ya nguvu. Hiyo itakusaidia sana. Na nikakufundisha tulipookolewa tukapewa kitu kinaitwa ukuhani wa kifalme. Anasema akatufanya sisi kuwa makuhani wa kifalme. Now nikafundisha nikasema kwenye ukuhani wa kifalme, kazi ya ukuhani, kuhani moja kwa kitu ambacho anakifanya, kazi yake yeye ni mediator, ama ni mtu anayekaa katikati kati ya Mungu na watu. Anayachukua mambo ya watu, anayapeleka kwa Mungu, anayachukua ya Mungu, anayapeleka kwa watu. Hiyo tukasema huo ni nini? Ni ukuhani. Na kuhani kazi yake nyingine ni muombezi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi watu wote tuliookoka tumepewa ofisi mbili, ya ukuhani na nini? Na ufalme. Maana yake tunapofika na kuomba tumevaa ofisi ya ukuhani. Lakini nikasema ofisi ya ufalme sio kuomba. Ofisi ya ufalme ni kutamka matamko. Na ili uwe kwenye ofisi ya kifalme lazima uwe na nguvu ya kisheria. Ndio Roho wa Mungu anapoingia hapa. Na ndio maana nikakufundisha sio kila maombi ya kuomba, sio kila maombi ya kulia. Kuna maombi mengine unatamka. Sasa si ndio tunakwambiaga sema Bwana Yesu, na wewe unaitikia Bwana Yesu. Unadhani kitu gani tunakwambia ufanye? Tunakuexercise power yako ya kufanyaje? Ya tofauti ya ufalme. Unajua sisi tumezaliwa kwenye nchi za kidemokrasia, hatuwezi kuelewa ufalme. Lakini tofauti ya demokrasia ya nchi za kidemokrasia na nchi za kifalme, demokrasia wale waliosoma wanasema ni kwa ajili ya watu, kwa watu na kwa ajili ya watu. For the people, the people, ila people tatu nimezisahau, lakini ndio hizo hizo people mwanangu. Kwa hiyo unaona kwenye demokrasia sisi tunakusanyika hapa, tunakuchagua, tunasema wewe utakuwa mbunge wetu. Hiyo ni demokrasia. Alafu vile vile ikipita miaka 5 tukaona umezingua, hatukupi kula. Alafu unarudi kuwa sio mbunge tena. Lakini kwenye ufalme, mtu wa Mungu, ufalme haupigiwi kula. Yaani ufalme unazaliwa kwenye familia ya kifalme, ama we ni kilaza ama sio kilaza, we ni mfalme. Twende taratibu, utanielewa baadaye. Yaani mfalme hapigiwagi kula. Mfalme akishazaliwa kwenye familia ya kifalme anapokea mandate ya ufalme kutokana na ukoo aliyotokea. Na ndio maana unaona Daudi anamzaa Sulemani, Sulemani anamzaa Yeroboamu, wanazaa, alafu unaona mpaka Yesu anakuja kutokea kwenye kiuno cha nani? Cha Daudi. Ndio maana anaitwa Yesu mwana wa nani? Wa Daudi. Unaona ufalme unaendelea, unarithishwa, unarithishwa. Sasa wewe umezaliwa katika roho, maana yake kama umezaliwa katika roho wewe ni mwana wa Mungu. Na ama wewe ni mrefu ama ni mfupi, ni mweupe ama ni mweusi, mwembamba ama mnene, una degree ama hauna degree, as long as umezaliwa kwenye familia ya kifalme, una mafuta ya ufalme. Ndio nachokwambia. Shida yako hujui ndio Wagalatia 4:1, mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, japokuwa ni bwana wa yote. Yaani kinachokufanya unaishi maisha ya kizembe hivyo, hujui kwamba wewe ni royal family. Aya, ni royal family. Sasa ufalme, nimekwambia ufalme hauchaguliwi, unazaliwa tu kwenye familia. Na mfalme ana mamlaka kwa nguvu yake alionayo. Anaweza akaamua tu kuanzia wewe ni Mtanzania, lakini kwa sababu mimi ndio mfalme wa Tanzania, naamua kuanzia leo wewe sio Mtanzania.
Na kwa lile tamko, lile tamko linageuka linakuwa nini? Sheria. Sasa kwenye dhana ya ufalme, kwenye neno la Mungu, ili matamko yako yaanze kugeuka kuwa sheria, lazima kuna kanuni inaitwa kanuni ya nguvu iwe iko ndani yako. Petro wakati bado hajavikwa nguvu, alikuwa tu ni mwamba fulani anampenda Yesu sana. Na siku moja Yesu anapiga nao story, akamwambia jamani mimi naenda kufa. Petro akasema mimi nakukubali Yesu, tunakufa pamoja, yani pamoja tunakufa. Yesu akamwambia wewe hata usiongee, utanikana mara tatu. Walipokuja kumchukua Yesu, mnafahamu story iliyoendelea. Petro kumbe Bwana alikuwa anatembeaga na panga na Yesu hakujua. Siku hiyo akajua, akachukua panga akakata sikio la mtu. Yesu akamwambia Petro, tulia, huu mziki bado, akarudishia sikio. Unajua Petro alivimba kwa sababu sikuwa anamjua Yesu. Yesu kuna wakati amewakuta watu hekaluni akawatandika makofi. Kuna siku wametaka kumkamata akapita katikati yao, Petro akajua yeye Yesu yule ndio niko naye. Ndio maana akachukua panga akapiga. Leo wamekuja kumshika Yesu, wanamtandika kofi la kwanza. Petro anaona Yesu arudishi. Wakaanza kujiangalia. Kumbe siku hiyo Yesu sio simba wa kabila la Yuda. Siku hiyo Yesu ni mwanakondoo wa Mungu abebaye dhambi ya ulimwengu. Utanielewa nyumbani mwanangu. Nataka nikufundishe kwanza kabla tujaanza kudownload kutokea mbinguni. Kwa hiyo ukale ule shule. Siku hiyo Yesu hakuwa simba wa kabila wa Yuda. Siku hiyo alikuwa mwanakondoo wa Mungu abebaye dhambi ya ulimwengu. Na ndio maana wanamtandika kibao ta. Petro anashangaa, Yesu mbona harudishi? Wanampiga mtama, Yesu anaamka anainuka. Petro anashangaa, mbona harudishi? Ndio Biblia inasema Petro alipoona huu mziki ni mzito, akaamua kuondoka, akaamua nitafuatilia hichi kitu kwa mbali. Akaondoka, akakimbia. Alafu akakutana na dada mmoja. Yule dada akamwambia, lakini wewe kaka, mimi nakujua. Wewe ndio ulikuwaga na yule. Petro akakataa, akasema mimi kweli simjui huyu, simjui, sijawahi kumuona. Nafundisha kwa habari ya sheria ya nguvu. Anasema sijawahi kumuona huyu mtu mimi. Alipoongea akasema, lakini blaza, hata kuongea unaongea kama yeye. Petro akaona isiwe kazi, akaamua kuamsha, anainuka anaondoka, akasema kaka samahani, hata kumwendo unatembea kama yeye. Anakataa, hata mwendo unatembea, hata mwendo unatembea kama, yani Petro anamkana Yesu, anamkana kwa sauti yake. Mimi Bishop nakuombea watu wa namna hiyo katika jina la Yesu, watu ambao wamebeba chapa za mlima wa moto kiasi kwamba kila unachokiona ni kitu cha hapa ndani. Yaani mtu ukimwangalia alivyovaa unasema huyu ni wa mlima wa moto huyu. Unamwangalia anavyotembea unasema huyu ni wa mlima wa moto huyu. Unamwangalia anavyojipresent. Petro anamkana Yesu, anamkana kwa sauti yake. Anakimbia, anakimbia. Mimi ninaomba katika jina la Yesu, utabeba chapa za Yesu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Kwenye kiwango hicho utaenda kwenye uovu na uovu utakukataa kwa jina la Yesu. Huwa ninawaambia vijana pale Dodoma kanisani, ninawaambia mimi ninawaombea mpate chapa ya Yesu kiasi kwamba unataka kupinda, unaenda klabu, klabu inakukataa. Wenzio wote wanacheza hivi, wewe unajikuta unacheza step ya kanisani. Maana watanielewa nyumbani hao. Angalia Petro amefika mahali ambako ana nia njema ndani yake, lakini kwa sababu hana nguvu, nia njema haijampa matokeo. Kwani mwanangu, wangapi wana nia ya kufanikiwa hapa? Si wote, wote tuna nia. Wangapi wamefanikiwa sasa? Kwa hiyo utagundua nia njema sio uwezo. Na kufundisha kwa habari ya sheria ya nini? Ya nguvu. Una nia njema kabisa wewe ya kufungua makampuni, hilo hujafungua kwa sababu gani? Nia njema sio uwezo. Na ndio maana kuna mtu ni rafiki yako, unaenda kumkopa, unaona kabisa anaweka mkono kwenye pochi, anakwambia da, ndugu yangu, natamani sana ningekusaidia. Hiyo inaitwa nini? Nia njema. Alafu akishasema hivyo anasema lakini, ile lakini mwanangu, ile ndio inaitwa uwezo. Umenielewa vizuri sana. Ile ndio inaitwa watu wenye nia njema hapa ndani wengi sana, ila wote wana nini? Lakini. Sasa leo mimi ndio nashughulika na hiyo lakini. Yaani ndio, ngoja nikwambie, na Mungu amenipa neema ya kukuvusha miezi 12. Mimi ndio maana nimekuwa speaker wa mwisho hapa. Nakwambia katika jina la Yesu, miezi 12 inayotembea inayokuja utatembea na hili neno na kuna vitu vitazaliwa. Kwa hiyo Petro ana nia njema, lakini issue ni nini? Uwezo.
Anamwambia mimi nitakukaa, yani nitakufa na wewe kamanda. Alafu siku ya kufa imefika, Petro kapita hivi, Yesu kapita hivi. Kwa sababu gani? Hakuwa na nguvu. Roho Mtakatifu, nimekwambia jambo la pili ni nini? Ni nguvu inayozalisha nini? Matokeo kwenye ufalme wa nini? Wa Mungu. Ninakuombea katika jina la Yesu. Hiyo nguvu utaondoka nayo hapa. Na hiyo nguvu ndio inatutofautishaga. Unakuta wote tumesema neema imefunguliwa. Lakini kimsingi tutakapokuja Disemba hapa tutakuwa tumegawana wenye shuhuda na wasio na shuhuda. Tofauti ni kitu gani? Nguvu. The law of power, sheria ya nguvu kwenye ufalme wa Mungu. Na ndio maana nimekwambia Roho Mtakatifu ni kitu gani? Ni nguvu. Angalia sasa, huyo huyo Petro siku alipopokea nguvu alimkimbia mdada mara tatu. Ile nguvu iliposhuka, Biblia inasema walipokuwa kwenye Pentecost, walipoanza kunena watu wakasema wamelewa. Petro yule ambaye alikuwa mchovu akainuka akawaambia, nisikizeni niwaambieni nyie watu wa Yerusalemu, sio yani kwamba sisi hatujalewa. Nani analewaga saa tatu? Petro, hey, yamekukuta yapi? Kumbe kuna kitu kimetokea ndani yake. Ngoja nikwambie, unajua Yesu ni mwanakondoo wa Mungu, lakini pia Yesu huyo huyo ni simba wa kabila la Yuda. Na Biblia inasema Yesu ametuita kuwa sisi ni ndugu zake. Maana Biblia inasema Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe nini? Wa viumbe vyote. Maana yake kama ni mzaliwa wa kwanza, maana yake sisi katika imani ni ndugu na Yesu. Sasa kama Yesu ni simba wa kabila la Yuda na mimi ni ndugu yake, maana yake mimi nimetokea kwenye ukoo wa usimba fulani hivi. Nina usimba ndani yangu. Nina usimba ndani yangu. Huwezi kuwa ndugu wa simba na wewe ni punda. Haipo, haipo. Maana yake ni, na anapotamka hizi, anaposema simba wataruka kama tai, sijui mbogo nini, usiwaone wanyama, ona tabia. Anamaanisha zile attitudes, tabia za wale waliotajwa. Maana yake tabia ya simba, simba kwanza ndio mfalme wa mbuga. Maana yake anaposema sema Yesu ni simba wa kabila la Yuda, maana yake anamaanisha anatokea kwenye ukoo wa nini? Wa kifalme, na ana tabia za nini? Za kifalme, na ana sifa za nini? Za kifalme. Maana yake kama Yesu yuko hivyo, na wewe una sifa, na sifa ya ufalme ni nguvu. Na ndio maana sala ya Baba yetu, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani. Alafu anamalizia anasema kwa kuwa ufalme ni wako. Alafu na nini? Na askofu, wananielewa eh? Okay. Naona mmekuwa serious kuliko mhubiri. Kama umekuja na amen usikaze mwanangu, sema amen. Ninapiga hapa naondoka naenda zangu Dodoma, narudi kanisani mimi hapa. Sio kama mnanielewa? Maana yake na wewe una attitude ya usimba ndani yake. Una viashiria vya kuwa mtu mwenye nguvu ndani yake, lakini shida yako hujawahi tu kujua. Unadhani kunena kwa lugha ni kurukaruka, kurukaruka sawa, lakini ukisharuka nyuma ya pazia ukirudi ni mambo gani yanatokea? Hayo ndio ambayo natamani tuyaongelee mchana wa leo, na ninakwambia kwa jina la Yesu, ukinielewa kwenye somo hili utaondoka ukiwa na nguvu ndani yako isiyo ya kawaida, na hiyo nguvu ndio itasababisha neema iliyofunuliwa ikafunuliwe kwenye maisha yako. Kama ni wewe sema amen. Sasa nimekwambia jambo la pili, Roho Mtakatifu ni nini? Ni nguvu. Sasa kuna kitu kinaitwa itifaki ya ufalme wa Mungu. Andika hiyo kitu, itakusaidia. Na ndio maana natamani nikupeleke taratibu sana ili uelewe. Kuna kitu kinaitwa itifaki ya ufalme wa Mungu. Kila ufalme una kitu kinaitwa protocol. Kila utawala una itifaki yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kila utawala una itifaki. Na kwenye itifaki, kwenye ufalme wa Mungu pia kuna itifaki. Na itifaki ya utendaji kwenye ufalme wa Mungu, angalia, imegawanyika kwenye makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza linaitwa Agano la Kale. Kundi la pili ni kipindi kati ya Agano Jipya na Agano la Kale. Na kundi la tatu kinaitwa kipindi cha kanisa. Ukiona mtu amelala muamshe. Mimi maombi wananiombea watu wa Dodoma sasa hivi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu amelala ananiombea muamshe, mwambie mchungaji ana maombi ya kutosha, anahitaji tu umsikilize. Nimekwambia ya kwanza ni ya nini? Agano la Kale. Ya pili ni ya wakati wa Agano Jipya na la Kale, na ya tatu ni wakati gani? Wakati wa kanisa. Sasa kwenye Agano la Kale Itifaki ilikuwa ni itifaki ya Mungu, yeye ndo amejithibitisha. Yaani yeye ndo alikuwa msemaji. Kwa mfano kama sasa hivi msemaji mkuu wa serikali sasa hivi ni nani? Na ni Gerson Msigwa. Kwa hiyo barua yoyote iliyotoka Ikulu ili iwe na mamlaka na tujue hii barua kweli imetoka Ikulu, lazima pale mwisho tuone muhuri wa nani na jina la nani, la msemaji mkuu wa serikali. Sasa kwenye ufalme wa Mungu, kwenye agano lililopita, agano la kale, Mungu yeye ndo alijithibitisha mwenyewe kwenye nafsi yake ya kwanza kama msemaji. Na ndio maana manabii wote walikuwa wakitabiri, mwishoni barua inasema asema Bwana wa majeshi. Twende taratibu. Kwa hiyo ili neno lio na nguvu, ilikuwa nabii anavimba anaongea mambo yote, lakini ili lio na backup anasema asema Bwana wa majeshi. Ndio anafika mahali Elia anasema kama mimi ni mtumishi wa Mungu, ikiwa mimi ni mtumishi wa Mungu, maana yake anamaanisha ikiwa mimi ninatokea kwenye serikali ya ufalme wa mbinguni. Alafu anasema anayosema, alafu mwisho anapiga muhuri anasema asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo itifaki ya usemaji ilikuwa kwa Mungu. Wakati Yesu alipokuja, Biblia inasema siku alipobatizwa, kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4, ukisoma kuanzia mstari wa 17 mpaka 19 pale, Biblia inasema alipobatizwa tu alipotoka, Biblia inasema na sauti ikafanyaje? Ikatoka mbinguni ikasema, huyu ni nani? Ni mwanangu mpendwa, ninayefanyaje? Ninayependezwa naye. Alafu Mungu anahamisha mamlaka, anasema kuanzia sasa msikilizeni. Na ndio maana kuanzia wakati ule ilikuwa haipo tena asema Bwana wa majeshi. Si Yesu akawa anawauliza hivi, Musa aliwaambia, anasema Bwana Musa alituambia tufanye jambo moja moja, alafu Yesu anasema amini amini mimi Yesu ninawaambia. Alafu anaamsha. Hakuna tena asema Bwana wa nini? Najua nakupiga shule ngumu, lakini twende taratibu, tuta download sasa hivi kutoka mbinguni, tulia. Yesu anawauliza, Musa aliwaambiaje kwa habari ya sheria hii? Wanaambia Musa alituambia tukiuzi si tufanye nini? Anasema lakini amini amini mimi ninawaambia. Maana yake Yesu alichokuwa anakisema, alikuwa anasema protocol ya usemaji wa serikali ya ufalme wa mbinguni iko juu yangu. Iko juu yangu. Alafu angalia, nimekwambia sasa hicho ni kipindi cha pili kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Angalia kipindi cha tatu kinapokuja. Yesu anapojua anakaribia kuwaondoka sasa. Yohana sura ya 14, nenda kasome, anaanza kuwaandaa wanafunzi wake kisaikolojia. Anasema imenipasa mimi niende ili mpokee nini? Ahadi ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Mlioisikia kutoka kwa nani? Mliosikia kutoka kwa Baba kwa nani? Kwangu mimi. Maana yake nini? Yesu alipoondoka, mamlaka yote ya nguvu na usemaji ilitua kwenye mikono ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana aliyelizaa kanisa ni Yesu Kristo, lakini chini ya uangalizi wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunatembea kwenye kizazi cha Roho Mtakatifu. Tunatembea kwenye zama za nani? Za Roho Mtakatifu. Tunatembea kwenye era ya nani? Ya Roho. Maana yake kama ambavyo tuliwahi kuwa kwenye zama za mawe, tukawa kwenye zama za chuma, tukawa kwenye zama za moto. Maana yake watu waliokuwa na vyuma ndio walikuwa na nguvu, watu waliokuwa na access ya moto ndio walikuwa na nguvu, watu waliokuwa na access ya mawe ndio walikuwa na nguvu. Kwa hiyo kwenye zama hii, maana yake mwenye Roho Mtakatifu ndio mwenye nguvu. Mwenye Roho Mtakatifu, thank you, thank you sir, ndio mwenye nguvu. Mwenye Roho Mtakatifu ndio mwenye nini? Mwenye nguvu. Narudia tena, mwenye Roho Mtakatifu ndio mwenye nini? Mwenye. Na kweli hii unajua hapa tutaimba neema imefunuliwa, tutaimba neema imefunuliwa hapa. Na usipoielewa hii kweli utagundua kwamba hiyo neema haitafunuliwa kama utaondoka na hii kweli. Na ndio maana anachokufundisha Roho Mtakatifu ni zaidi ya kunena. Roho Mtakatifu ni uthibitisho wa nguvu ya Mungu ndani ya mtu. Okay, Yesu anaondoka, anasema sitawaacha ninyi yatima, ninaenda lakini nitawaletea msaidizi ambaye ni nani? Ni Roho wa Mungu. Atakapokuja atafanya nini? Atakaa Ndani yenu. Akija ndani yenu anafanya mambo makubwa mawili. Anasema moja, atawakumbusha yote niliyowaambia. Jambo la pili, atawafundisha. Kwa hiyo kumbe Roho Mtakatifu ni mwalimu wa mambo yote. Roho Mtakatifu anafundisha watu biashara. Roho Mtakatifu anafundisha watu huduma ya madhabahuni. Roho Mtakatifu anafundisha watu ujasiriamali. Roho Mtakatifu anafundisha watu hesabu. Najua nimekuvuruga, najua, lakini twende taratibu. Alisema atawafundisha mambo nini? Yote. Hesabu ni mambo yote. Biashara ni mambo yote. Ujasiriamali ni mambo yote. Kazini kwako ni mambo yote. Maana yake ukijua hii kuna dimension utaanza kutembea. Na ndio maana kuna watu wanakaaga kazini, wakati umewekewa zengwe uondoke, wakati umewekewa mtego kwenye kiti, mtu anakuja anashuhudia anasema nikasikia ndani yangu kuna kitu kinaniambia. Wengine wanasemaga nikasikia machale yananicheza, yanasema usikae kwenye hicho kitu mwanangu, sio machale, huyo ni Roho Bwana amekushtua. Na mimi ninaomba katika jina la Yesu, huyo Roho Bwana ataingia kwa nguvu ndani yako. Mitego walioitega kwa ajili yako atakufunulia siri na hautaanguka kwenye hiyo mitego katika jina la Yesu. Roho wa Mungu atakwambia mambo ya kesho yako. Roho wa Mungu atakwambia mambo ya familia yako. Roho wa Mungu atakwambia mambo ya ndoa yako. Roho wa Mungu atakwambia mambo ya biashara yako. Roho wa Mungu atakwambia mambo ya huduma yako. Roho wa Mungu atakwambia mambo ya kanisa lako. Kama ni wewe, pokea katika jina la Yesu. Ninakutabiria kwa jina la Yesu, huyo Roho atakaa kwa nguvu juu yako, na yale yaliyokukimbiza utayakimbiza katika jina la Yesu. Yaliyokuangusha utayaangusha kwa jina la Yesu. Yaliyokukanyaga utayakanyaga kwa jina la Yesu. Roho wa Mungu atakuelekeza namna ya kulipa madeni yaliyokushinda kwa miaka mingi. Utapokea hekima, utapokea maarifa, utapokea neema, utapokea nguvu, na akija atabadilisha. Ninatabiri Shilo ya mwaka 2022, Roho wa Bwana akaanguke juu yako kwa nguvu kwa jina la Yesu. Na akishuka kwa nguvu juu yako, yoyote yaliyoshindikana yatawezekana. Roho wa Bwana akija ndani yako, uliitwa sasa utaitwa Mama Samueli kama ilivyokuwa kwa Mariamu. Roho wa Bwana aliweka uzao ndani yake. Ninatabiri uzao kwenye biashara yako, uzao kwenye huduma yako, uzao kwenye kazi yako, uzao kwenye kanisa lako, uzao kwa familia yako, uzao kwa watoto wako. Ninatamka uzima mahali palipokuwa na giza, neema imefunguliwa, iwe nuru tena katika jina la Yesu, iwe nuru tena katika jina la Yesu. Akaramayana mashika. Si kama kuna mtu ananielewa hapa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Wewe ni yule yule wa jana, ndio, lakini baada ya Shilo, kabla ya Shilo na baada ya Shilo kitaonekana kitu cha tofauti. Yaani uliingia hapa unafanya kazi ile ile, kwenye ofisi ile ile, kwenye kiti kile kile ulichokuwa umekikalia, lakini kwa sababu roho ya nguvu imekaa ndani yako na mamlaka ya kifalme ya kutamka imekaa ndani yako, kuna vitu hautaomba kwa kulia tena, utavitamka, na ukivitamka vitakuwa kama ulivyotamka katika jina la Yesu. Utatamka mpenyo na mpenyo utatokea katika jina la Yesu. Utatamka wokovu na wokovu utatokea katika jina la Yesu. Utatamka kuvuka na kuvuka kutatokea kwa jina la Yesu. Utatamka nguvu na nguvu itatokea katika jina la Yesu. Anasema na roho yule yule aliyemfufua Yesu katika wafu anaishi ndani yetu, ataifufua miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Ninatangaza ufufuo katika jina la Yesu. I declare life in the name of Jesus. Shilo ya 2022 ninatangaza vilivyoanguka vikainuke tena, vilivyokufa.
Vikatafutane popote vilivyo, viinuke tena. Afya iliyokufa iinuke tena, ndoa iliyokufa iinuke tena, huduma iliyokufa iinuke tena, biashara iliyokufa iinuke tena, mahusiano yaliyokufa yainuke tena. Kwa njia gani? Sio kwa uweza, sio kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Pokea, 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 pokea. Ekatanamaya. Roho Mtakatifu akishuka, yaliyokuwa yameshindikana yanawezekana, waliokuwa wamepinda wananyoshwa tena, waliokuwa na huzuni wanaburudishwa tena. Mzee wangu Makenzi amesema, umegeuza matanga yangu kuwa furaha, amegeuza msiba wangu kuwa furaha. Uliingia mikono iko chini, unatoka mikono yako imenyanyuka juu. Shilo ninatangaza kama nabii wa Bwana, uliingia na vidonda ambavyo havijapona, lakini kwa Roho wa Bwana, Bwana amegeuza msiba wako umekuwa sherehe, msiba wako umekuwa sherehe, aibu yako imekuwa heshima, aibu yako imekuwa heshima. Kama ni wewe, kwa dakika moja shangilia Yesu kwa makofi ya Shilo. Come on, shangilia Yesu kwa makofi ya Shilo. Hayo sio yenyewe, shangilia Yesu. Shana maharabayaka. Mwanangu, kinachotufanya tunavimba mjini, tuna Roho wa Bwana. Wengine hatufanani atakuwa wahubiri, lakini ndio umekaa unanisikiliza unaandika notes. Kwa sababu gani? Roho wa Bwana yuko juu yangu mama, maana Bwana amenipaka mafuta kuwahubiri mlima wa moto habari njema. Amenituma kutangaza mwaka uliokubaliwa na Bwana. 2023 ni mwaka wa neema juu ya neema, ni mwaka wa neema juu ya neema, ni mwaka wa neema juu ya neema. Walitabiri kifo, lakini neema inatabiri uzima tena kwa jina la Yesu. Walitabiri hasara, lakini neema inatabiri nguvu tena. Walitabiri utapotea kwenye ramani, lakini neema ya Bwana inakurejesha kwenye nguvu. Mtu mmoja pokea, ninaona tayari. Pokea, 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 pokea. Rapakashaka, ninaambukiza, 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 ninaambukiza. Pokeeni, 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 pokeeni kwa jina la Yesu. Hashana marama karabaya. Kanuni ya nguvu, kanuni ya nguvu. Keshetena rimakasakata harina mayana masheterebosi ribahayata sheteketete maya na makari na hase kerena mahanda masheteke brazita rina haya ripashataka mayana maharina. Ninasikia uponyaji wa mioyo. Rina kaya na mashika korita payana. Bwana anaganga mioyo. Ninasikia sasa hivi kuna upako wa uponyaji wa mioyo. Receive your healing. Huo moyo wenye maswali yasiyo na majibu, ninasikia neema ya Bwana inaachilia majibu sasa. Huo moyo uliojeruhika, ninasikia neema ya Bwana. Huduma yako ilifukiwa, Roho wa Bwana anaifukua. Shatana mahara mahana zaprakatana zekete rikaya na mashitaraba kosete na maya na makasi ka sha kana marama.
Ninasikia wimbo kwenye masikio yako. Ninasikia wimbo wimbo kwenye masikio yako. Ninasikia wimbo kwenye masikio yako. Ninasikia wimbo kwenye masikio yako. Wimbo wa furaha. Wimbo wa furaha. Badala ya aibu Bwana amekupa heshima. Badala ya aibu Bwana amekupa heshima. Badala ya kifo Bwana amerejesha maisha. Badala ya kupotea Bwana ameleta uzima. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa kwako kwa jina la Yesu. Mpe Bwana Yesu makofi ya utukufu. Alafu kaa chini pale ulipo. Thank you. Kaa chini pale ulipo niendelee kukupa darasa. Namaliza sio muda mrefu. Kwa hiyo nimekufundisha kwa habari ya kanuni ya nini? Ya nguvu. Yaani uliponielewa hii kanuni ya nguvu, tayari umeshahamishwa kwenye kiwango. Wewe sio yule uliyekuwa kabla ya maneno haya. Nanyi mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo mimi naamini katika nguvu za Mungu. Mungu amenipa neema ya kutembea katika nguvu ya Mungu, lakini ninaamini katika kukuwapandikizia kwanza kweli, alafu kishaijua kweli. Ninakwambia katika jina la Yesu Kristo, Jumatatu unaingia ofisini na watu wataona sura yako. Literally kuna watu watatoa ushuhuda hapa. Sura yako inang'aa kabisa kwa mafuta, inang'aa kabisa. Inang'aa kabisa. Ngoja nikwambie, Roho Mtakatifu ni halisi. Nikiwa nahubiri pale Upanga siku moja, nikiwa nimesimama mbele, mimi sielewi, niko nahubiri, kuna ushuhuda wa ajabu ukatokea. Nikiwa nahubiri nikahisi kuna kitu kimetokea kwenye ulimwengu wa roho, na sikujua ni kitu gani, lakini nikahisi tu. Wahubiri wenzangu wanaelewa, Bishop, kuna saa unahisi kabisa hapa kuna kitu kimebadilika, sijui kitu gani. Namaliza ibada, kuna mtu ananiambia wakati unahubiri kuna watu wawili walishuka, mmoja kutoka akawa kulia, mwingine akawa kushoto, amesimama. Nikajua hao ni malaika wa Bwana walikuwa wanakuja kulibaka. Ngoja nikwambie, neno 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 neno. Nimewafundisha watu toka siku ya kwanza hapa, hakuna muujiza mkubwa zaidi ya neno. Mimi naweza nikakutabiria sawa, lakini nikikutabiria sijakuachia neno haikusaidii. Sasa mwanangu, mimi itakusaidia nini kwambia naona kuna mtu amevaa nguo nyekundu pale aisimame? Sasa nguo nyekundu nao ni utabiri. Ah, wamenichukia tena baba, Nisema naona kuna mtu ana nguo nyeusi, nguo nyeusi. Sasa jamani, hapa kuna mtu atakosa nguo nyeusi hapa, hapa kweli hapa, hapa. Kuna mtu anakosa nguo nyeusi hapa. Neno. Neno ndio unabii, na ni unabii unaotoka kwa Mungu direct kwako. Yaani huo haupitii kwa mtu yoyote mwanangu, unatoka kwenye kinywa cha Mungu unaachiliwa kwako. Pokea katika jina la Yesu. Haya, nije kwenye kitabu nilichosoma sasa, alafu nitakuwa namaliza. Na mhubiri mzuri anamaliza mara tatu, watu wa Mungu. Kwa hiyo nimeshamaliza mara ya kwanza, zimebaki mara ngapi? Mara mbili. Jamani, Bishop, si unaniruhusu, nimetoka mbali. Nimeambiwa mhubiri mzuri mara saba. We, nimepandishwa viwango mimi. Ninataka nikufundishe alafu naenda kuomba Mungu. Na wakati naomba Mungu niliwaambia watu wale waliokuja siku ya kwanza, nikasema mimi Mungu amenipa neema, miujiza inatokea nikiwa nafundisha. Na juzi kuna yule mama wa uvimbe, kumbe alikuja hapa alafu tukawa tumeshaondoka. Kuna mtu alikuja na uvimbe alafu ule uvimbe ukapotea kwa njia ya ghafla bila yeye kuwa na taarifa. Kwa hiyo ninachokuambia ni kitu gani? Nakwambia hata wewe muujiza wako utatokea wakati nafundisha. Maana unasema da pastor, si uniwekee mkono. Mkono baadaye, subiri. Yaani mkono utakuja kuweka wakati umeshajikagua na unaona kile kilichokuwepo. Kinaloponya ni nini? Anasema analituma nini? Neno. Kufanyaje? Kuwaponya. Alafu likikuponya neno halikuachi pale pale. Na kuwafanyaje? Kuwatoa katika nini? Maangamizo yao. Katika jina la Yesu pokea neno la uponyaji sasa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Yoeli anatabiri, anaandika kwa habari ya siku za mwisho. Ndio andiko ambalo tumelisoma hapa. Anasema hata itakuwa baada ya hayo, ama hata itakuwa siku za nini? Za mwisho, ya kwamba nitamimina roho wangu juu ya wote wenye mwili. Nao naomba nishike, naomba uandike neno nitamimina kwenye hicho kitabu cha Yoeli.
Naomba uandike neno nitamimina. Na wakati huu Yoeli anapoandika kwa habari ya kumiminwa kwa Roho Mtakatifu, kumbuka wakati huo kanisa lina operate kwenye ile protocol ya kwanza nilikwambia ya agano la nini? La kale. Kwa hiyo wakati huo Roho wa Mungu alikuwa hajafanyaje? Hajamiminwa. Na kwenye agano la kale Roho wa Mungu alikuwa haachiliwi kwa watu wote. Roho wa Mungu alikuwa anachaguliwa kwa watu, ama ni kuhani, ama ni mfalme, ama ni muamuzi. Ndio Roho wa Mungu anakaa juu yako, naye hakai siku zote. Ukiwa na assignment ndio Roho wa Mungu anakuja. Ukimaliza assignment masaa mawili Roho wa Mungu anachomoka, unabaki mwenyewe. Kwa hiyo wakati Yoeli anaandika Roho wa Mungu atamiminwa, inawezekana kuna watu walisikia wakacheka. Juu ya wote wenye mwili, anamiminwaje juu ya watu wote wakati hata hao wachache? Aha, sasa ndio sababu ukisoma Biblia utaona kuna nabii mmoja alikuwa mjeuri sana kwenye Biblia, anaitwa Elia. Wangapi wanamfahamu Elia? Elia nabii wa moto. Amekutana tu na vitoto vya watu vimemcheka. Hivi ni Elia au ni Elisha ndio alichekwa? Elisha. Sasa Elisha si alichukua roho ya nani? Ya Elia. Wamemcheka, ana upala, anachoma watoto wa watu. Elia siku moja akaitisha mkutano wa manabii wa Baali, wako 700, alafu mwamba yeye yuko mwenyewe. Hiyo inaitwa jeuri ya Roho Mtakatifu. Ukipokea hii nguvu nayo kwambia, utaingia kwenye kikao ambacho kuna watu 10 wamesimama against na wewe. Alafu wewe unaingia huko peke yako, alafu ndio unakuwa mwenyekiti wa kikao. Hujanielewa nakwambia, yani ukipokea hii nguvu unaingia mahali watu wamekuita wao, alafu wanafika pale wanakwambia mkuu, kwa hiyo ulikuwa unasemaje? Na wewe umefanyaje? Ndio umeitwa. Ndio Elia akaitisha kikao, amefika pale manabii wa Baali wako 700, afu mwamba yuko akasema leo sasa tunaita moto. Mungu atakayejibu na moto ndio Mungu nini? Ndio Mungu wa kweli. Alafu mwamba anavyojiamini akakaa pembeni akasema sikilizeni niwaambieni, anzeni. Ya. Yaani mwanangu ukiwa unasoma Biblia mimi naangaliaga kama movie vile. Kwa hiyo aliposema anzeni ndio mahali pa kukaa, unachukua na popcorn sasa. Unachukua na Pepsi ya baridi unakaa unaangalia mziki huo. Miamba ilijipinda. Wanaita, wanaomba Mungu, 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 Mungu. Alafu Elia anatokea. Anawaambia labda amelala jamani, ongezeni sauti. Na yenyewe majinga yanaongeza sauti kweli. Anasema labda amesafiri, mshtueni. Na yenyewe majinga yanashtua kweli, huko ulikosafiri njoo, njoo, njoo. Alafu wakapiga masaa ya kutosha pale, hakuna kilichotokea. Alafu mwamba zamu yake ilipofika akasema kusanyikeni mahali hapa. Mimi naomba kwa jina la Yesu, utawakusanya waje kuona kile ambacho Mungu anataka kukifanya. Watu wa Shilo, sijui kama umenielewa. Walizoea kukusanyika kwenye tabu yako, lakini saa imefika watakusanyika kwenye sherehe ambayo Bwana waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Ulizoea wakikusanyika wanakupa pole, lakini sasa wanakuja kukusanyika kuona yale Bwana anayafanya. Kama ni wewe, pokea kwa jina la Yesu. Kaambia sogeni karibu, kusanyikeni. Wakakaa pale, akasema sasa nitengenezeni madhabahu. Wakaweka moto, wakaweka kuni, wakaweka mawe. Akamwambia kachoteni maji. Wakamwaga maji pipa la kwanza, wakamwaga ili msiseme ulikuwa ni unabii wa mchongo. Wekeni maji. Unajua kilichokuwa kinamfanya Roho anajiamini hivyo ni nini? Ni Roho wa Mungu alikuwa yuko ndani yake. Ukiwa na Roho wa Mungu mwanangu unavimba, alafu ukikaa mwenyewe unajiuliza hivi mimi nilikuwa navimbia nini hasa? Sijui watu wa mlima wa moto kama wananielewa. Ukiwa na Roho wa Bwana kuna wakati hauna hela kihivyo, lakini unavyotembea mwanangu kama Dar es Salaam ni ya kwako. Kwa sababu unajua uliyembeba ndani yako. Ninaambukiza huo ujasiri kwako kwa jina la Yesu. Ukiwa na Roho wa Bwana ndio unakuwa kama mama yetu askofu. Amepitia magumu, lakini ona, tupo kwenye Shilo, tupo kwenye Shilo ya mwaka 2022. Si umsherekee Yesu wewe kama una wivu. Mama huyo ni Roho wa Mungu.
Huyo ni Roho wa Mungu mama yangu. Wewe ulitakiwa uwe unalia sasa hivi, lakini angalia umekusanya maelfu ya watu wamekaa chini, wanakula chakula cha mbinguni. Kwa sababu gani? Roho wa Mungu aliyeko juu yako. Na mama nikwambie, yale mafuta uliyopakwa ni halisi. Yale mafuta ndio yamekusimamisha hapa uliposimama. Pamoja na yote uliopitia, Mungu amekupa neema ya kuvuka katika jina la Yesu Kristo. Kama ambavyo lile neno limesimama, ngojeni niwaambieni, hichi kilichotokea ni Mungu yupo kazini. Watu wa Mlima wa Moto, eleweni. Kama hamuelewi anachokifanya huyu mama, basi sadikini mambo Mungu anayofanya kwenye maisha yake. Hili jambo Mungu alikuwa anamthibitisha huyu mama kama nabii wake. Hakuna mwanadamu wa kawaida anaweza akapita alipopapita alafu leo tumekaa kwenye Shilo. No. Eleweni ya kwamba yako mafuta hapa, na mkiheshimu mafuta mtapata matokeo ya madhabahu katika jina la Yesu. Mama yangu, kilikuwa ni kilio, lakini Bwana ananiambia alikuwa anakuthibitisha, alikuwa anakuwekea misingi, alikuwa anakutambulisha. Na kama ulivyojitabiria mwenyewe, baada ya Shilo hii wewe sio yule. Ngojeni niwaambieni watu wa Mungu, ngojeni niseme kwa jeuri ya Roho Mtakatifu, mimi siendi kila mahali nakoitwa, na siendi mahali kama hakuna assignment. Na hii assignment ndio imenileta Dar es Salaam. Hii assignment ndio I may seem to be very simple, but I am not a simple guy. I am not a simple guy. Sijai hivi, lakini ratiba yangu mimi inajaa miezi mitatu. Miezi mitatu. I am not that simple. Ni unyenyekevu tu wa Roho Mtakatifu. Kizazi jeuri, Mungu analetaga nabii jeuri. Yaani nyie misa hizi yenu. Wewe unafikiri ni kitu gani? Mzee Mackenzie rafiki yangu sana. Kitu gani medical doctor MD anaimba kwaya miaka 30? Unajua ukisema MD manake hao watu walisoma sayansi. Tuliosoma mnajua walivyotusumbua shuleni watu waliokuwa wanasoma sayansi. Lakini mzee Mackenzie miaka 30 yupo. Mzee wangu, na Mungu atakupa maisha.
Hallelujah.
Utaendelea kuwepo katika jina la Yesu. Utaendelea kuwepo katika jina la Yesu. Unajua kuna mambo mengine Mungu anakuonyesha kwa sababu wewe ni mtu wa imani haba, inabidi apitishe vitu fulani vigumu ili ujue kwamba huyu mtu ana Mungu. Ngoja nikwambie, mimi nimehubiri injili ya Yesu miaka 10. Na nimehubiri ile injili yenyewe miaka 10. Sijahubiri injili ya hela mimi. Miaka 10 ile yenyewe najua ninachokwambia. Kuna wakati Mungu anampitisha mtu ili amthibitishe. Mama umethibitika. Mzee wangu umethibitika. Hii imeisha. Umethibitika. Kuanzia hapa mnakoenda. Yaani hiyo ndio kazi Mungu amenituma mimi eti Mlima wa Moto. Hiyo ndio kazi Mungu amenituma Mlima wa Moto. Amina mama yangu, napokea katika jina la Yesu. Ni bora ujiunge na haya maono mapema kabla hakijaumana. Ninawaambieni ukweli. Ninawaambieni ukweli. Na uzuri mimi nikimaliza hapa naenda zangu Dodoma, hamna cha kunifanya. Nawaambia kama Mungu, yaani najua magumu ila nawaambia yote. Na mimi wala hata hatujapata muda hata wa kukaa na yule mama kuongea. Hatujapata. Ila sasa nawaambieni kama nabii wa Bwana, ni bora mjiunge na haya kuna saa haya maono ya Shilo yatakuwa. Yule mzee ameongea kwa habari ya zile heka 10. That was a prophetic word. Ili ilikuwa ni neno la kinabii. Kuna wakati Dar es Salaam nzima, naongea kama nabii wa Bwana sasa hivi, nimeswitch office. Dar es Salaam nzima itajaa kwenye Shilo ya Mlima wa Moto, na wewe utatamani ungekuwa kwenye ile timu. Utatamani kwamba ese Mungu angenisaidia na mimi niko, alafu kumbe ulishaondoka. Alafu ndio imeisha hivyo. Mama, nikupe mbinu. Tunakulaga tuliolima nao. Aliyelima ndio anakula. Tunakula tuliolima. Aliyekaa na wewe saa ya taabu yako. Ni kanuni ya kibibilia kabisa.
Yaani kanuni ya kibibilia, unawasamehe wanaokuudhi, lakini ukishawasamehe huwakaribishi. Yaani ninakusamehe, ninakuachilia, ila nikikuachilia mwanangu pita hivi na pita hivi. Usije ukafa kifo cha kizembe cha Abuneri. Abuneri amekufa siku mpaka Daudi anasema, Abuneri umekufaje kifo cha kizembe? Sio kama mtu aliyekuwa shujaa wa vita. Kwa sababu gani? Na ndio maana Daudi hata siku ambapo amekuwa anamrithisha Sulemani kuwa mfalme. Sasa moyo wangu umewapenda, nafunguka vyote. Najua nimetoka nje ya somo, lakini ngoja nikupe dawa kidogo. Siku Mama Rosi, siku Daudi anamkabidhi Sulemani ufalme,
Ndio.
alimwambia kwa mdomo wake watu wa kuwatunza na watu wa kuwakimbiza.
Ni kweli.
Akamwambia unamuona huyu mwamba anaitwa Yoabu? Huyu usiache akazeeka na mvi huyu, atakusumbua. Kasome Biblia, hiyo ni hekima ya Biblia. Akamwambia huyu usimwache akazeeka, huyu atakusumbua. Alafu kuna kitoto fulani wakati Daudi anakimbia, mtoto wake Absalomu amemuasi. Wakati anakimbia kuna mtu aliwahi kumpokea akamficha akamhifadhi. Daudi anamwambia mtoto wake, anamwambia huyu asikose kula mezani pako mpaka anavyokufa. Manake tunakula na tuliolima nao. Yaani Mungu kunibakiza mimi kuwa wa mwisho, alikuwa anajua mimi ndio saizi yako. Mungu alikuwa anajua mimi ndio saizi yako. Na mwanangu nakupiga dawa. Yaani leo nina muda. Niko hapa nafanya fumigation kwenye ulimwengu wa roho. Na raha mimi nimetoka nilikotoka wananipenda kanisani kwangu wananipenda. Nimetoka. Kwa hiyo hata nikirudi hata nyewe mkinikataa narudi, lakini ujumbe nimewaachia. Na wanaenda kunipokea wananiambia karibu baba. Kanisa la Mlima wa Moto. Haya majira mlioingia ni majira mengine. Ni majira mengine. Hii neema mlioingia ni neema nyingine. Na hichi kitu kinachosema neema imefunguliwa, ninawaomba katika jina la Yesu. Ngoja sasa nivae ofisi ya kichungaji. Sasa hivi sio nabii tena. Sasa hivi sio mtume tena. Maana mitume wanachalaza tu ovyo ovyo. Ngoja nivae ofisi ya kichungaji. Ninaomba katika jina la Yesu. Shikeni mkono wa yule mama. Shikeni mkono wa huyu mama. Tegemezeni mikono ya huyu mama. Tegemezeni maono. Yaani ama mtategemeza ama hamtategemeza, haya maono yataenda. Sawa? Ama wewe upo ama haupo, hii ngoma itafanyaje? Ili kanisa la Yesu hili, anasema nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba na wala malango ya kuzimu hayatafanyaje? Hayatali. Kwa hiyo maana ama wewe upo ama haupo, hii ngoma inafanyaje? Ina. Si umshangilie Bwana Yesu kama ni unaamini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haya, nimerudi sasa kuhubiri ujumbe wangu. Turudi kwenye Roho Mtakatifu. Alafu tutaenda tutaomba Mungu sasa hivi hapa tutaomba. Haya, nimemaliza kwa mara ya pili sasa. Naelekea kwenye maana ya kumalizia kabisa hiyo. Sasa Yoeli anapoandika kwa maana ya kwamba Roho wa Mungu atamiminwa, unatakiwa uelewe alichokuwa anakimaanisha wakati huo. Roho wa Mungu alikuwa hamimini kwao. Nikakupa mfano wa Elia sasa. Nilisha kwenye mfano wa Elia. Asante Roho wa Mungu amenikumbusha. Elia amekaa pale, Biblia inasema walipokaa wakamwaga maji, wakafanya kila kitu, akaomba. Alafu yeye akaomba neno moja tu, Mungu wa mbinguni ijulikane kama upo, moto ukashuka. Na Mungu, ngoja nikwambie, nilikufundisha Mungu sio tu kwamba anapenda sifa. Mungu kwenye sifa ndio anakaa. Yaani Mungu sio tu kwamba anapenda kusifiwa, akisikia watu wanasifu ndio anatafuta upenyo, anaenda anachoma ndani. Yaani manake Mungu anapenda sifa Pro Max. Aliposikia kwamba ijulikane kama upo, Akamwambia Elia, mimi kama nipo, nijulikane mimi kama nini? Kama nipo. Wakati wale wamepiga mara ya wamepiga miungu yao mpaka wamejikatakata, hakuna kilichotokea. Alafu mwamba, unajua, ngoja nikwambie, ukijua hii siri kuna wakati utakuwa unamuuzia kesi Mungu. Siku moja Hezekia, mfalme Hezekia ameandikiwa barua na mataifa kadhaa yanamfukuzia kwenda kumpiga. Wamemwandikia barua yeye. Hezekia alivyo mjanja akaenda akapiga magoti madhabahuni. Akaifungua ile barua, Biblia inasema. Alafu akawa anamsomea Mungu. Yaani pale ambapo wamesema tutakupiga, anamwambia Mungu, wamesema watakupiga. Maana yake mwamba alikuwa anauza msala. Wanaposema tuna majeshi tutakuvamia, amepiga magoti anasoma, anasema Baba, wamesema wana majeshi watakuvamia. Ngoja nikupe siri nyingine. Daudi siku anaenda kupigana na Goliati, wakati hajamuona Goliati mwenyewe aliongea kwa ushindi kweli. Akamwambia kwa Sauli, mimi nimeshaua simba, nimeshaua dubu, Sauli akamwambia, mzee baba, kama umeua na simba nenda. Daudi alipotokea ndio akamuona Goliati mwenyewe huyu hapa. Hey. Akagundua hii njemba sio inavyoonekana kwa mbali. Kwa karibu huyu mwingine. Angalia Daudi anavyohamisha vita. Wakati Goliati amekaa hivi kule, si alisema mimi ninaweza nikamuua huyu. Ukirudi kule anasema mimi niliua simba, niliua, nasema na huyu Mfilisti aliseta iliyo ninaweza nikamuua. Alipomuona Goliati mwenyewe, Daudi neno la kwanza akamwambia, wewe unanijia kwa fumu, kwa mkuki, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, katika jina. Kama umedaka huo ufunuo, ninakwambia kwa jina la Yesu, watenda mabaya watainuka kinyume chako, wamekuzidi nguvu, lakini wewe utasema, mmenijia na fedha zenu, mmenijia na majina yenu, mmenijia na ukubwa wenu, lakini mimi ninawajia kwa jina la Bwana wa majeshi. Shilo 2022 tumeingia kwa jina la Bwana wa majeshi, tunatembea kwa jina la Bwana wa majeshi, tunamaliza kwa jina la Bwana wa majeshi. Watu wa Shilo si washangilie, washangilie. Watu wa Shilo wapige kelele ya ushindi. Watu wa Shilo wapige kelele ya ushindi. Watu wa Shilo washangilie kwa Bwana. Jifunze kuuza vita. We unapiganaga mwenyewe ndio shida yako. Alafu nguvu zenyewe mwanangu huna, hela zenyewe huna, jina lenyewe huna. Ndio Daudi anasema wale wanataja magari, wale wanataja farasi, wale wanataja akaunti za benki, wale wanataja majina makubwa, lakini mlima wa moto tunalitaja jina la Bwana. Hey. Na huu ndio moto wa Shilo ya siku ya mwisho. Katika jina la Yesu ninaweka jina la Bwana juu ya maisha yako. Katika jina la Yesu ninaweka jina la Bwana juu yako sasa. Maadui watakapokuja, jina la Bwana litakuwa ni ngome imara kwenye maisha yako. Anasema jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki hukimbilia akawa. Shangilie Bwana Yesu kama unapenda. Elia akagundua, kaa chini nimalizie. Yaani leo siwaachii kirahisi rahisi hivi. Kifua kimejaa mama. Leo siwaachi kirahisi hivi. Ile Jumatano mlisimama tu mara mbili nikawaacha. Alhamisi mkasimama mara mbili nikawa. Leo siwaachi. Leo namwaga mzigo wote. Alafu ndio na uzuri watu wa mlima wa moto hawanaga haraka. Wewe niwaambieni ukweli.
Shilo!
Haleluya.
Neema imefunuliwa. Unajua mimi nimehubiri Tanzania hii yote kwa neema ya Mungu. Nasema kwa unyenyekevu kabisa. Hakuna mkoa mimi sijawahi kwenda kuhubiri. Tanzania yote nimehubiri. Lakini sijawahi kuona watu ambao wanatulia saa ya neno kama watu wa Mlima wa Moto. Kweli, kweli nakwambia. Nimehubiri kwa watu 10, nimehubiri kwa maelfu, nimehubiri kwa mamia, nimehubiri kwa watatu, nimehubiri kwa watu 5,000, nimehubiri kwa watu wote. Lakini hapa tulikuwa tunapiga mpaka usiku saa 2, nikawa nasema hii ndio yenyewe hii. Haya, turudi kwenye somo pale. Yaani siwaachi leo. Elia anamwambia Bwana anaifanyaje? Ijulikane kama upo awe. Anayekaa kwenye sifa, si akazisikia sifa ziko chini, akasema ngoja niende, akachoma ndani. Biblia inasema moto ulipokuja ulilamba sadaka, ukalamba madhabahu, ukalamba kuni, ukalamba na mawe. Na maji yale mapipa mangapi? Walipopigwa na yale mapipa, moto ukala na maji. Alafu Mungu amekaa namna hii, anawasikilizia, semeni jingine sasa, semeni jingine sasa, semeni jingine sasa. Kitu imenyoka. Angalia sura inayofuata. Alafu Elia alipokuwa na biti akachinja kwa mkono wake mwenyewe. Akafanyaje? Akachinja wale manabii wa Baali. Alafu angalia sura inayofuata. Biblia inasema Yezebeli alipopata habari ya mambo hayo, akatuma mjumbe kwenda kwa Elia na kusema, mwambieni Elia, miungu na inifanyie hivyo kama mpaka kesho asubuhi nisipomfanya kama alivyowafanya watu wangu. Yule yule mtu aliyeita moto uliokula madhabahu, uliokula mawe, uliokula kuni, uliokula na maji, aliposikia taarifa tena ya mwanamama, mbio alizokimbia, mbio alizokimbia, akaenda akakaa mahali akasema, Mungu bora unichukue mimi, mimi sio mwema kuliko, anajifanya eti mnyenyekevu, kumbe amepigwa. Mimi sio mwema kuliko baba zangu, ni kwanza nimebaki peke yangu. Mungu akamwambia acha pumba wewe, hujapaki, nina manabii wengine wengi. Mtu yeyote akikwambia mimi ndio mtumishi wa Mungu pekee niliyobaki, muongo. Hakuna, yani Mungu ana watu wengi, we amewaficha. Kwani wewe ulikuwa unanijua mimi? Si unaona nahubiri unasema kwani huyu alikuwa wapi? Ah, wanacheka, ni kweli. Mimi ndio wale mabaki ya Mungu yalikuwa yamefichwa pangoni. Na mimi siko peke yangu mwanangu, kuna makamanda wengine wengi wako nyuma. Na wewe ni mmoja wapo. Na Bishop Rose ni mmoja wapo. Na wachungaji ni mmoja wapo.